Kuna hiyo generational curses zenye unazisema ambazo wazazi wanazipitia, wanazipitisha from one generation to generation, na hii nayo kuna namna ambavyo unaweza tuka break the generational curses.
I won't say I would call them generational curse. I will call them transferred traumas. Kwa sababu when you call them curse ni kama ambaye ziko kwa bloodline. But these are not in the hazikuwa inherited. Traumas, we don't inherit traumas. It's not genetic. It's something that it just transfers to you through action, ama reaction, ama the way you were raised because of someone who was traumatized. For example, mimi tuseme nilikuwa labda nikiwa mdogo nilikuwa nikiona wazazi wangu wanachapana sana. For example, that is an example. Wanapigana, wanapigana na mimi niko pale naona vile ambavyo wanadhulumika and all that. So when I come into my marriage, the only thing that register in my mind nimebeba ni kwamba mimi nimezoea nikiona watu wakipigana. So what happens ni kwamba my only ways of solving issues is either by beating ama pia when someone tries to show kwamba anataka kunipiga ama anaonyesha violence, mimi I either frown or run away because I don't want that to happen to me. So you see, it is transferred. It is not genetically. Kwa sababu I have experienced throughout our life. So how do we end that? Ni kwamba you understand first. Ndio maana nikakwambia everything revolves around you. Kwanza ukishajua ya kwamba mimi hivi nilivyo, hizi behavior ambazo nazibehave sasa hivi, labda nimeolewa lakini nahisi kwamba mume wangu hanipendi mpaka nipige ndipo nisikie hofu, amenipenda sana huyu, basi that means ya kwamba it is not right, it's something that is not okay. How do I understand that? After understanding that, nijue kwamba now I need to regulate ama I need to end this isiweze kuhappen kwa mtu mwingine. Ndio pale katika malezi yangu I will make sure I show love to my spouse. I make sure ya kwamba my kid don't go through the same thing. I try to sit down with my husband to solve things vizuri instead of just kupigana and all that, ama instead of kupigana and all that, so that my kids wanajua kwamba katika malezi ama wakija kikua wanajua kwamba katika nyumba mapenzi yanaanza na baba na mama, alafu sisi tunakuwa na furaha na ndio inaendelea na maisha. So it has to start with that particular individual. How well do you understand where your trauma starts, how your emotions, why you behave the way you are behaving, why you think the way you think? Kwa sababu kuna watu wamekuzwa na fikra ya kwamba kama saizi, naomba niseme hii, najua italeta mjadala, lakini kuna watu tu kwa sababu wamekuwa wakiona wazazi wao wakipigana, kuna watu they don't believe in marriage, kuna watu they don't believe in men, kuna watu they don't believe in women, kuna watu hawaamini relationship ya boy and girl.